Kwanza hatuna pressure kuhusiana na mchezo wa Jumamosi kwa sababu siku zote mnyama akiwa anahitaji kutimiza moja kati ya wajibu wake huwa anafanya hivyo, na ameshafanya hivyo kwenye timu bora zaidi barani Afrika. Kwa hiyo John, tunachojua sisi tunamdai, na hii ni vita ya kisasi ambayo kesho kutwa Jumamosi tarehe 2 tunataka kwenda kulipa kisasi. Alafu swala la kuingia robo finali bro, is not big story kwa mnyama. Sawa? Swala la kuingia robo finali ni wajibu wa mnyama ili kuweza kufika kwenye malengo yake ambayo anahitaji kufika hatua ya nusu finali. Sasa swala la robo finali kaka limekuwa yani ni kama Simba hajawahi kufika robo finali, wakati mnyama ana robo finali tatu za klabu bingwa barani Afrika, ana robo finali moja ya kombe la shirikisho. Sasa unaniambiaje leo robo finali utaingia? Yani kwenye dimba la Mkapa. Lipo hapa ni swala la sisi kutimiza wajibu wetu. Hakuna jambo kubwa sana, yani it's not big story. Yani ile Jumamosi tukishamgaragaza vibaya Galaxy, tukishamuonyesha kila aina ya rangi kwenye dimba la Mkapa, tukishamnyanyasa vibaya, mtafuta Ahmed Ally utamkuta yuko vizuri na atafanya interview hata zimia. Unanielewa?
Huko kuzimia kunaingiaje hapo?
Umeelewa kwamba ni kuna bwana wewe, sikuna watu wamezimia. Mbona alafu mbona ile mzungumzii?
Kunahusiana vipi na mchezo wa Jumamosi?
Ndo kuwaonyesha utofauti wetu sisi na wao, kwamba wao yani sisi na wao ni mbingu na ardhi. Sijui umenielewa? Sisi swala kama hili ni swala sasa tungekuwa sisi tunazimia miaka yote hiyo minne. Sisi wengine tungekuwa tupo duniani. Sijui umenielewa? Unaelewa vizuri?
Mmekuwa mmezimia mara nyingi.
Sasa wengine tungekuwa hatupo kwenye ulimwengu wa kidunia. Sijui umenielewa? Sasa wao ni marimbukeni. Ni kitu ambacho yani ni sawa sawa mtoto kila siku unamlisha makande, afu kishukutwa siku nyingine umlishe pilau. Lazima atatangaza tu, hata jirani atajua. Leo tumepika ubwabwa na nyama. Sisi ni kitu cha kawaida. Yani hakuna story kubwa. Yani story kubwa itakuja mnyama atakapofuzu hatua ya nusu finali. This is a big story. Swala la robo finali ni sawa sawa unauliza makofi polisi kaka, utapigwa tu hata kama hujakosea. Unaelewa vizuri?
Mziwanda, mna asilimia ngapi za kutoboa hapa?
Kaka bwana wewe na bwana.
Nipe asilimia.
Asilimia tena?
Yeah.
Sikiliza, sisi hatuna asilimia. Sisi tunachojua Galaxy kuna mtego ameingia ambao utamtesa kuanzia hapa Dar es Salaam mpaka atakaporudi kwao. Yaani wao wamewahi kuja, ila nakuhakikishia Jumamosi usiku jamaa watatafuta ndege ya usiku warudi kwao.
Lakini unazungumza, wakati unazungumza hao ujue pia unazungumzia kwamba washambuliaji wako ni Jobe pamoja na kina Freddy, Michael Freddy.
Yes.
Unaamini uwezo wao kwamba wanaenda kufanya jambo wakati michezo kadha kadha wameshindwa kufanya mambo?
Wakati tunamfunga sisi hatuna mfungaji mmoja. Somba Somba Onana atakuweka, Clatous Chota Chama atakuweka, mpaka beki Inonga atakuweka. Yaani yoyote anayestahili kufunga atafunga. Umenielewa? Hatumtegemei mtu mmoja sisi. Sisi tuna watu kibao, kila mchezaji ambaye yuko Simba yupo kwa ajili ya kutimiza wajibu. Tunanielewa? Kwa hiyo tuiweke hii sawa na kwenye level nzuri ambayo kila mwana Msimbazi na mwanamichezo aelewe. Simba haendi kucheza mechi ya Jumamosi kama kwenda kutimiza malengo. No. Simba anaenda kutimiza wajibu wake wa kwenda kufika hatua ya robo finali, lakini aende kwenye lengo lake la nusu finali. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo sisi hiyo sio lengo letu. Yaani sio malengo yetu kabisa ya robo finali. Robo finali ni wajibu na tutaingia, watake ni hivyo, wasitake ni hivyo.
Najaribu kukuangalia kwa mbali endapo kama Simba atashindwa kutoboa. Hebu nipe angalau picha itakuwaje kwa upande wako.
No, na 100% ya Simba kutimiza wajibu wake wa kufuzu hatua ya robo finali. 100%, 100%. Sijui unanielewa vizuri. Unanielewa vizuri? Kaka, yani huyo Jwaneng yule. Makilikili atachezwa pale kwenye uwanja. Yaani hakuna rangi ataacha kuona siku hiyo. Yaani sisi hakuna rangi ambayo tutaacha kumuonyesha Galaxy siku hiyo. Yaani ni swala la muda tu. Na mwana Msimbazi kata tiketi sio kwa ajili ya kwenda kushangilia robo finali. Umekaa umesimama, tumeingia robo finali, tumeingia robo finali. Kaka, sisi tukimfunga Galaxy kama tumemfunga EF.
Kwa nini EF?
Nimeamua tu kuitaja. Kwani kuna ubaya?
Una shida na EF?
Hatuna shida nao.
Vipi lakini unahisi kabisa siku ya Jumamosi itakuwa ni full house au itakuwa kama wenzenu iliyopita matobo matobo kibao? Na nyinyi mtaingia baridi?
Kwanza kaka sikiliza. Kwanza usitufanishe na watu ambao hawana utaratibu wa kwenda uwanjani. Wao waliwahi kusema hivi, oh sisi Hatuwezi kuweka mechi shilingi 3,000 eti uje kumuona sijui mchezaji gani kwa 3,000, haiwezekani. Kiingilio ni 10,000 sijui na nini. Mwisho wa siku alikuja kuweka mechi bure kama mkutano wa Injili, bure, free bot. Na Umesahau?
Mechi gani? Mechi gani?
Umesahau?
Hiyo iliyopita.
Ah, sio iliyopita. Umesahau? Mechi kibao wameweka bure kama mkutano wa Injili na hamna mtu ameenda. Wa mwisho wa siku akafungua mageti yote wazi.
Mabosi wao ndo waliweka mzigo na nyinyi hamna mabosi wa kuweka mzigo.
Sisi Simba tuna hela bosi babangu. Yaani sisi tuone, sikiliza, mpira ni gharama, mpira ni starehe bro. Sio, umenielewa? Sasa wewe unaweza vya kunyonga vya kuchinja utaviwezea wapi? Wewe umesikia wapi anajua vya kunyonga?
Wewe utakuwa full house.
Yaani sisi iwe full house isiwe full house, ila kila mshabiki ambaye ataingia kwenye dimba la Mkapa amelipia fedha yake kwenda kuiona Simba yake. Amegharamia.